Yako mtazamaji wa Sune TV, jina langu ni Shamur Amur, nikukaribishe ndani ya kipindi maalum ambapo kwa siku ya leo nipo katika eneo la maonyesho hapa Maisara, maonyesho ya elimu ya juu. Lakini kwa siku ya leo hapa lengo muhimu ni kuja kujua nini TIA. Lakini TIA ni taasisi, ni chuo ambapo kwa siku ya leo ni miongoni mwa vyuo vilivyopo hapa katika maonyesho haya. Lakini pia ujue kwamba TIA ni katika kutimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwa chuo hiki, ambapo kwa siku ya leo kauli mbiu ndani ya maonyesho haya inasema ni wanafunzi na wabunifu ni uti wa mgongo unaowezesha mafanikio ya taifa letu. Unataka kujua ni kwa nini kauli mbiu hii imetumika hapa kwa siku ya leo? Basi endelea kutazama kipindi hiki maalum ili uweze kuyajua mengi yaliyopo hapa. Na mtazamaji wa Sune TV, kama nilivyokupa maelezo mafupi kuhusiana na chuo hiki ambapo leo kipo katika maonyesho haya, lakini maelezo mengi zaidi atayatoa mwenyewe mkuu wa chuo hicho ambaye niko naye hapa mbele yangu. Asalamu alaykum.
Waalaikum assalam. Karibu sana kwenye banda letu la Taasisi ya Uhasibu Tanzania au kama linavyojulikana sana kama Tanzania Institute of Accountants.
Lakini kwanza tungepata jina lako ili tukaweza kukujua vizuri, halafu ndipo tukaelekea moja kwa moja tukajua TIA ni nini. Kwanza tungepata kujua jina lako.
Asa, nashukuru sana. Kwa jina naitwa Profesa William Amos Pallangyo, ni mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania au kama inavyojulikana kwa Kiingereza Tanzania Institute of Accountants. Kwanza ujio wetu ni kutambulisha taasisi yetu ambayo kikawaida inatoa mafunzo kwenye kampasi sita kwa maana ya mikoa sita kwa kule bara. Tunapatikana Dar es Salaam ambako ndio makao makuu, lakini kadhalika tupo Singida, Kigoma, Mtwara, Mwanza. Na hivi karibuni mwezi wa 10 tunategemea kufungua kampasi nyingine hapa Zanzibar. Kampasi yetu itapatikana kwenye eneo la Shehia Nganani, wilaya ya Makunduchi, Kusini Unguja. Lakini kwa kuwa bado hatujamaliza kujenga majengo kwenye eneo ambalo tumepatiwa na Mheshimiwa Rais la hekta 56, tunaanzia sasa kwenye majengo ya ZSSF Thabit Kombo. Tayari tumeshatengeneza majengo pale na kampasi yetu itaanzia kwenye floor ya pili. Kwa hiyo karibuni sana.
Nimesikia hapa kuhusu kupatiwa eneo na rais.